Risasi na akakatashwa mwenye alikuwa naye for 20 minutes ampeleke hospitali, mpaka watu ya kambi wakashika ni mamiti ndio wakakuja wakafukuza maaskari, ndio huyo kijana wakashughulikia. Ya kufika hospitali kapata kama amekufa.
Na pengine labda kwa maoni yako, uhusiano kati ya jamii na hizi kampuni za majani chai imewafaidi kwa njia yoyote ile?
Hii kwa jamii tuseme sasa, hii kampuni ya chai tumejaribu kuambia serikali atutolee mashine ndio waandike watoto yetu, hatuoni mabadiliko yoyote. Tangu tunaimba mashine sitoke, mashine sitoke, ndio waandike vijana wetu. Sasa vile sasa mashine inafanya kazi, vijana hawana kazi. Sasa wameamua kuchota chota hizo mfumbi, wakichujuka ndio wanauza ndio wapate. Sasa tunaona hata hii majani chai saa hii vile sasa watoto wetu wameanza kuuawa, hatuoni faida ya hii majani chai ya kampuni. Huyu gavana wetu Dr. Mutai akuja atuongeleshe kama kwa hii majani chai ni kuuawa tu watoto wetu ama ni kushikwa tu kuwekwa gerezani ama hiyo ndio tulikuwa tunataka gavana sasa akuja atuongeleshe vile tutakaa kama watoto wetu hawana kazi na wana hustle hivyo na wanauawa, akuja atuambie pahali tunaenda ama pahali watoto wetu wataenda kuandika kazi ndio tu relax.
Hajafanya makosa. Jamaa ndo anatoa ile majani imeachwa na ile gari ama ile nini ndo akuje hiyo mabaki ndo ajisaidie naye. Mbona sasa huyu jamaa anapigwa risasi? Si angepelekwa kotini? There is rule of law. Mbona hajapelekwa? Huyo jamaa angeshikwa apelekwe. Mbona risasi itumike? Sisi hatuna maandamano hii Kericho. Hatuna maandamano. Hata Ruto alikuwa hapa. Rais mwenyewe alikuwa hapa. Hatuna maandamano. We are a peaceful county. Lakini mbona sasa tufanyiwe hivi? Ama tunataka tuende maandamano? Hata sisi maisha iko juu. Hatuna ya kulisha nayo watoto, lakini tunaanza tu tunasema tuvumilie hii serikali kidogo, lakini tunaona wanatuchezea. Ama turudi kwa barabara. Sisi hatuwezi tishwa.
Huyo mtoto anajitafutia na sio mwizi wala haibi kitu ya mtu. Hiyo mlini vumbi anaenda asubuhi anachota, anakuja kujitafutia riziki yake. Nikiwa ndani hata nikiwa wapi Chepseon namuita. "Uko wapi Brayo? Kimbia mpaka kwangu lete mzigo." Ananiambia madhe sina ya mafuta, namwekea mafuta. Sasa kusikia asubuhi ati ameenda, hata jana alinisalimia kwa mlango yangu. Nimeshangaa, kustuka nimestuka. Imebidi nifike kweli ameenda ama bado. Alafu sasa serikali hii yetu jana walikuwa hapa. Alafu leo mtu anaua na ni watu wake wanaua. Kwa nini wanaua? Alafu watake kuvuruta mwingine kwenda kwa msituni waende kumficha. Walikuwa wanampeleka wapi? Angepona. Kwa nini? Wameanza wamuua mahali wamuua, wamvuruta kwenda kwa msituni. Ni kwa nini?
Unaomba nini serikali?
Tunaomba serikali ifanye haki na itupee, ilete huyo mtu.
Haki kwa
Huyo ni mtoto wa pekee.
Kijana mmoja.
Ni mtoto wa pekee. Kwa nini alini auliwe juu ya vumbi? Mchanga yani. Si hata ni chai alienda kuiba. Achuni? Achuni. Ni kwanza
Hiyo vumbi anaenda kufanyia nini?
Ni vumbi na si kama mchanga ukichota, alafu inatengenezwa hata ni ile nini inaleta mbolea. Ndio analeta, alafu anapata kidogo ya kukula. Na sio mwizi. Hajui kuchuna chai.
Ya vizuri.
Kwa hivyo mimi ningeomba nyinyi, sisi tufungue barabara na sisi kama watu ya hapa
Mangu. Kalia.
Nyoru.
Wala Cheruiyot.
Naitwa Starline Kiprotich. Mimi ni cousin wa Brian Kiprotich. Tunaishi eneo la Kapkelek, Kericho Town. Nimepata mshtuko mkubwa sana baada ya kupata habari kwa Brian aliisha kupigwa risasi ya tumbo ikatokea sehemu nyingine. Kwa Brian saa hii ameweza kupoteza maisha yake, na aliyehusika ni baadhi ya askari wenye alikuwa analinda majani chai karibuni, na imekuwa Imekuwa ngumu sana kwa wenyeji wenye walikuwa karibu na marafiki, na tunahuzunika sana. Na tumeumia tena kwa senator. Senator ameenda anajificha Nairobi, anashinda kutoka parliament. Mwingine naye ni Dr. Mutai. Aliahidi jana maneno zingine haiwezi saidia sana. Kama sisi
Na labda Brian alishutiwa akiwa wapi na alikuwa anafanya nini?
Brian alishutiwa akiwa Finlay Kericho.
Kuna kijana ameuawa hapa kwetu na askari. Alikuwa ameingia estate, alikuwa na ni asola, anachotanga hii matawi ya chai mchanga, akiuzauza akipata ya sabuni. Sasa leo kitu kama saa 7 hivi tukasikia ati amewawa na askari, ati ameshikwa na akamwaga hiyo vumbi na akampiga risasi na akakatashwa mwenye alikuwa naye for 20 minutes ampeleke hospitali, mpaka watu ya kambi wakashika ni mamiti ndio wakakuja wakafukuza maaskari, ndio huyo kijana wakashughulikia. Kufika hospitali kapata kama amekufa.
Na pengine labda kwa maoni yako, uhusiano kati ya jamii na hizi kampuni za majani chai imewafaidi kwa njia yoyote ile?
Hii kwa jamii tuseme sasa, hii kampuni ya chai tumejaribu kuambia serikali atutolee mashine ndio waandike watoto yetu, hatuoni mabadiliko yoyote. Tangu tunaimba machine sitoke, machine sitoke ndio waandike vijana wetu. Sasa vile sasa mashine inafanya kazi, vijana hawana kazi. Sasa wameamua kuchota chota hizo mfumbi, wakichujuka ndio wanauza ndio wapate. Sasa tunaona hata hii majani chai saa hii vile sasa watoto wetu wameanza kuuawa, hatuoni faida ya hii majani chai ya kampuni. Huyu gavana wetu Dr. Mutai akuja atuongeleshe kama kwa hii majani chai ni kuuawa tu watoto wetu ama ni kushikwa tu kuwekwa gerezani ama hiyo ndio tulikuwa tunataka gavana sasa akuja atuongeleshe vile tutakaa kama watoto wetu hawana kazi na wana hazo livyo na wanawawa, akuja atuambie bali tunaenda ama bali watoto wetu wataenda kuandika kazi ndio tu relax.
Atafanya makosa. Jamaa ndo anatoa ile majani imeachwa na ile gari ama ile nini ndo akuje hiyo mabaki ndo ajisaidie naye. Mbona sasa huyu jamaa anapigwa risasi? Si angepelekwa kotini? There is rule of law. Mbona atapelekwa? Huyo jamaa angeshikwa apelekwe. Mbona risasi tumike? Sisi hatuna maandamano hii Kericho. Hatuna maandamano. Hata Ruto alikuwa hapa. Rais mwenyewe alikuwa hapa. Hatuna maandamano. We are a peaceful county. Lakini mbona sasa tufanyiwe hivi? Ama tunataka tuende maandamano? Hata sisi maisha iko juu. Hatuna ya kulisha nayo watoto, lakini tunaanza tu tunasema tuvumilie serikali kidogo, lakini tunaona wanatuchezea. Ama turudi kwa barabara. Sisi hatuwezi tishwa.
Huyo mtoto anajitafutia na ana sio mwizi wala aibi kitu ya mtu. Hiyo mlini vumbi anaenda asubuhi anachota anakuja kujitafutia riziki yake. Nikiwa ndani hata nikiwa wapi Chepseon namuita. Uko wapi Brayo? Kimbia mpaka kwangu lete mzigo. Ananiambia maze sina ya mafuta, namwekea mafuta. Sasa kusikia asubuhi ati ameenda, hata jana nilisalimia kwa mlango yangu. Nimeshangaa, kustuka nimestuka. Imebidi nifike kweli ameenda ama bado. Alafu sasa serikali hii yetu jana walikuwa hapa. Alafu leo mtu anaua na ni watu wake wanaua. Kwa nini wanaua? Alafu watake kufuruta mwingine kwenda kwa msituni wale kumficha, walikuwa wanampeleka angepona. Kwa nini? Wameanza wamuua mahali wamuua, wamfuruta kwenda kwa msituni. Ni kwa nini?
Unaomba nini serikali?
Tunaomba serikali ifanye haki na itupe, ilete huyo mtu.
Haki kwa
Huyo ni mtoto wa pekee.
kijana mmoja.
Ni mtoto wa pekee. Kwa nini alini auliwe juu ya vumbi? Mchanga yani. Si hata ni chai alienda kuiba. Achuni? Achuni? Ni kwanza
Hiyo vumbi anaenda kufanyia nini?
ni vumbi na sini kama mchanga ukichota, alafu inatengenezwa hata ni ile nini inaleta mbolea. Ndio analeta, alafu anapata kidogo ya kukula. Na sio mwizi. Hajui kuchuna.